Na kama ilivyo ada, mtazamaji, mwishoni mwa Darubini nitakuwa na kupakulia utafiti, kwa hivyo usicheze mbali. Karibu, naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Ann Wangechi. Tukianza ni kwa Rais Uhuru Kenyatta amepongeza asasi za usalama kwa kutekeleza wajibu muhimu katika juhudi za kudhibiti msambao wa virusi vya corona hapa nchini.
Naam, rais amesema vitendo vya ujasiri vya maafisa wa polisi pamoja na kujitolea kwa maafisa wa afya vilisaidia kukabiliana na janga hilo.
Rais alikuwa akiongea alipoongoza hafla ya kufuzu kwa zaidi ya maafisa 2000 wa polisi wa utawala katika chuo chao cha Embakasi.
Katika chuo cha mafunzo kwa maafisa wa polisi wa utawala mtaani Embakasi jijini Nairobi, maafisa 2610 wa polisi walikuwa wakihitimu baada ya kupata mafunzo, huku Kenya ikilenga kuongeza idadi ya maafisa wa polisi ikilinganishwa na ya raia. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza hafla hiyo ambapo wananchi walifungiwa nje kuambatana na kanuni za kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Kila mmoja akiapa kulinda maisha na mali ya Wakenya. Rais Kenyatta alitumia fursa hiyo kukariri jukumu kubwa linalotekelezwa na polisi katika kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini.
Your acts, coupled with the immense sacrifice of our health workers, forestalled what could have been a national catastrophe. That mission of enforcing public health measures was not part of the regular operations of the NPS.
Rais Kenyatta alisema jinsi huduma ya taifa ya polisi ilivyotimiza masharti mapya ya kudhibiti COVID-19 ni ishara ya mazingira bora ya utekelezaji sheria na kuwahimiza maafisa wapya kuendelea kuboresha utendakazi wao.
You are the face of the organization. Whether in uniform or in civilian attire, whether on duty or off duty, your individual and collective actions will reflect on the National Police Service.
Akikariri kujitolea kwa serikali kuendelea kusaidia mageuzi katika huduma ya taifa ya polisi na kuboresha maslahi ya polisi, Rais aliwatahadharisha maafisa hao wapya dhidi ya kujihusisha katika ufisadi.
My plea to you today is not to allow the fruits of your many years of sacrifice wither because of graft. Save yourselves and your families the agony, the shame, and the tears that come from prosecution, suspension, and being exited from the service.
Huku Umoja wa Mataifa ukipendekeza polisi mmoja kuwahudumia raia 450, polisi mmoja hapa nchini kwa sasa wanahudumia raia 1150. John Jacob Kuria, Darubini.